Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho wadau bwana mastaa tofauti tofauti wameweza kukidondosha kwa S2kizzy bwana, baada ya kutoa taarifa kwamba amevamiwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa huyu tunafahamu ni member wa WCB, ni producer pale WCB, anafanya kazi nyingi na Diamond na nini. So naona hapa watu wengi kweli kweli, mashabiki mastaa tofauti tofauti wamekuja kumtakia pole, wengine wanatoa ushauri hapa na pale, kwa sababu hawa ambao wamemvamia yeye pamoja na watu wake, madada walikuwemo mle, sijui maskini wa Mungu alikuwa na rekodi, akasema wamepigwa, wamefanyiwa vitendo vya kinyama, ambavyo vitendo vya kinyama ni ubakaji jamani,
Yeah. Yep. Wamevulishwa nguo vya kinyama. Yaani kama kashataja kitendo wamevulishwa nguo na kufanyiwa na kupigwa na kupigwa vya kinyama.
na kupigwa na kufanyiwa vitendo vya kinyama.
Eh?
Manake angekuwa umefanyiwa vitendo vya kinyama, manake labda
Moja kwa moja pale asingeweka kupigwa.
asingeweka manake ile vitendo vya kinyama vingekuwa vimebeba vyote, lakini kama kupigwa kashasema, kuvulishwa nguo na mtu ukija vua nguo, kinachofuata ni nini?
Yeah. Kashapigwa. Wamevulishwa. Kinachofuata ni Ah, jamani hawa watu hawa, sila watu wana roho mbaya. Hii dunia kweli ndo tunafikia.
Hata wewe mke wako avamiwe sasa, alafu amevua nguo, alafu nawe mwanaume uko pale unafanyaje ndugu yangu?
Alafu mvua kinachofuata ni nini sasa pale? Mwangu hamna namna. Wakati umeshakanyagwa jichoni, yani umeshazimishwa, alafu umeambiwa ulale, alafu jamaa limekanyaga kwenye paja, hata kwenye shavu na buti la hatari. Nyanyuka uone.
Buti la jeje.
Alafu vua wewe. Mwingine mke wako anaambia vua. Ukijitaka tu kujitakasifu na kanyaga ndio unazimishwa pale pale chini. Unavumilia tu ndugu yangu. Acha sasa utafanya.
Ila mimi napigana.
Unapiganaje ushachezeshwa au kuna panga liko shingoni hapo tu. Yaani ukicheza tu hivi ngome inashuka. Kwa hiyo unachokifanya nini? Basi tu bana. Mungu ndo anajua. Tukitoka hapa nenda kumpima kama atakuwa ameambukizwa maambukizi yoyote, kama hamna, tuendelee na maisha. Sasa tutafanyeje ndugu yangu? Ndio hivyo, wenye nguvu mpe.
Mbele yako lakini.
Mwenye nguvu mwite power.
Kwa mwenye nguvu.
Mwite power. Hamna namna yoyote, kwa sababu kama mtu ameamua kufanyia unyama wa vile, wewe jiulize wale madada kama wamefanyia unyama wa vile watakuwa wako kwenye situation gani sasa hivi? Kama mimi nilibakwa mbele ya washikaji, nilibakwa mbele ya kina S2kizzy na washikaji wengine waliokuwemo. Mimi nilifanywa hivi, nilivulishagwa. Yaani wewe mtu ameingia labda mle studio kurekodi kutengenezewa ngoma. Yaani mwenyewe anajilinda hata kina S2kizzy hata wasimuone hata labda hata mapaja yake nini vizuri nini, anakuwa anajificha ficha.
Maskini ya.
Wanakuja washikaji labda na mataa na waka bado washikaji hawajazima hata taa, wanaamua kuwafanyia unyama kama ule. Anajionaje yule mdada, nilibakwa mbele za watu. Kwa hiyo ndio unasikia kama unajua kubakwa ndio kusababishaga wanawake wanaenda kujiua, wanajinyonga kwamba nimedhalilika sana.
Uzalishaji mkubwa sana. Ya.
Yaani nimeingiliwa.
Ya.
Unajua unaingiliwa bila hiari. Yaani bora hata ni, yaani sijui iweje yani, lakini haina kwenye kubakwa haina hata ubora yani. Kwa hiyo maana mdada anajisikia vibaya, anasema yaani mimi nilibakwa nifanyeje vitu kama vile nilivulishwa nguo. Unajua unavulishwa nguo, unapigwa na unakataa, unajaribu kujificha, kuna bana bana, unapigwa makofi. Kwa hiyo yaani unajikuta unaamua tu kufanya basi acha tu liwe itakavyokuwa. Unajikuta unapata paka na maambukizi. Unajua kwa sababu unajua ile inakuwa mwanamke hayuko kwenye maandalizi, yani hajajiandaa kufanya kile kitu.
Ya virusi vya ukimwi.
Kwa hata akili haipo. Kwanza umemshtukiza anakuwa na ile woga. Kwa huku hivi lazima mchubuko anaweza kupata kwa wepesi, kwa sababu hakuna ile nini wanasema gari.
Nali.
Yaani anakuwa hajajiandaa kwa ajili ya kile kitendo. Kwa hiyo hata akili haipo, unakuwa ni hatari sana hiki kitu hiki.
Basi. Hatari sana. Sasa mastaa hapa wamejaribu kumiminika. Huyu hapa anasema kwamba huyu ni Mbosso.
Okay.
Anasema da, pole sana Zombie, pole sana ise. Hatua za kisheria zichukuliwe. Hatua za kisheria zichukuliwe. Naona hapa kuna watu hapa wamekuja kumsupport Mbosso.
Okay.
Kuna hapa anasema kwamba ndio kaka. Kwa sasa kwamba Mbosso mwanangwe wakisota, kuna watu wanajirazi sana kwenye kazi, hawapendi maendeleo ya watu. S2kizzy ni mkali sana. So watu wanamletea mambo meusi. Sema acha sheria ifanye kazi. Kuna kwamba Mbosso, kazi zenu ngumu, mnakesha hamlali, mnatafuta melody kali, lakini mbwa mmoja tu anakuja kuharibu. Da! Kweli wasanii wanahangaika ndugu yangu.
Sana sana sana. Mtu halali.
Huyu mwingine anasema kwamba hii nchi sasa ina sheria. Sasa anasema kwamba sheria si ndio imewekwa na itachukuliwa. Kuna anasema kwamba anasemaje huyo? Fafanua tuelewe, tapeli kivipi? Huenda kuna yaliyo nyuma ya pazia. Kwamba labda kuna beef labda alikuwa nalo labda na mtu fulani.
Okay. Na mtu fulani.
Kuna anasema kwamba pole sana kaka Zombie. Kuna anasema kwamba huyu ni Liliomi anasema da, aisee pole sana mzee. Bila shaka hatua zitachukuliwa na watawajibishwa.
Anasema kwamba muombe Mungu kama uko salama na maisha yaendelee kama kawaida. Kuna mengi makubwa zaidi atakupa, au sio?
Okay.
Ya kwamba Mungu Bwana kuna mengi makubwa zaidi atakupa.
Okay, unaona anakupisha kwenye changamoto fulani, unajua anakuandaa kupeleka sehemu nyingine tena ambayo iliyo bora zaidi.
Ya. Au anasema kwamba hatuwezi kuamini kwa sababu malalamiko yametoka pande moja. Huenda mmekosa kweli. Subiri kutoka kwa sungusungu, wanalipi la kusema. Sasa waliobaka hawa tena usubiri tena nini tena?
Sasa hapo kweli kuna kusubiri hata kama wamekosea. Yani hata kama wamekosea sawa, labda hata wangekamata, yani kupigwa uruhusiwi kwa sababu sheria sio kwamba mtu kafanya kosa akamatwa apelekwe sehemu husika kwamba huyu hapa kosa lake ni hili na atahukumiwa.
Wangepigwa hata kupigwa hata face. Polisi sio kupigwa.
Sio kwamba eti hakuna sheria ambayo inasema kwamba hivi mtu akishafanya kosa hili apigwe.
Okay?
Unaona, waga ni kwamba sheria inatungwa kwamba hivi huyu akishafanya kosa hili kifungo chake ni miezi hizi au faini yake ni hii hapa. Umeona? Lakini sio kwamba eti mkishaona amefanya kosa pigeni. Je, mkimpiga vibaya akafa inakuwa sio vizuri.
Mtu mwingine ana magonjwa, piga banzi moja tu mtu anakufa chini.
Mtu mwingine ana magonjwa unampiga mtu anakauka, jicho inakuwa jeupe. Sasa hapo inakuwa changamoto inakuwa kwa nani? Kwa nyinyi mliopiga.
Huyu mwingine anasema kwamba ukiwa na makosa ndo mali zako ziharibiwe kweli. Au manake amemjibu huyu aliyesema kwamba hapo tumesikiliza upande mmoja, tusubiri sungu nani ndo atakuwa mvamiaji nini?
Moja. Hao ndo tutakuwa tunaanza nao hao.
Hao ndo tunatakiwa tuanze nao ambao wanatetea sungusungu.
Sasa mtu unasema kwamba tusikilize, tumesikiliza upande mmoja. Hasa kama wamebakwa, hata kama wana makosa sawa, sheria ingefuata mkondo wake kwamba sisi tunawakamata, hata kama wangegoma, sio sasa kwanza kwa vunjia vunjia hata vitu studio na kuwabaka. Ni vitu ambavyo sio vizuri.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Lava Lava anasema du, pole sana mzee. Kuna Sani Mapenzi. Nakusubiri niko hapa toka alfajiri.
Msanii wetu mpya huyo.
Na ameanza naye ameanza kuwa karibu na mastaa.
Fanya haraka. Kweli.
Anasema kwamba da, pole sana mzee wangu, serikali itachukua hatua kwa hili. Mwingine hapa anasema kwamba zombi, pole sana. Bill 9 hapa naona anasema so sorry my brother. Lakini vile vile namuona hapa Rosary anasema pole sana, Mungu akufanyie wepesi, yatakuwa sawa. Kuna mwenza kwamba uchaguzi tarehe 28, fanya chaguo sahihi yasikukute tena. Watu wa kampeni.
Watu wa kampeni hao.
Kuna sasa kwamba kwa nini hukuang'ata zombi?
Da, watu wanaenda mbaya.
Eti kwamba
Wanachukulia matani, mtu ashaumia.
estukize si zombi.
Zombi kwa nini asinge wang'ata?
Kwa nini?
Lakini mtu kashaumia, kwa nini wasikubali tu kwamba wamfariji hata kivingine?
Huyo anasema kwamba oh my G, pole sana, ila kwa nini lakini wakufanyie hivi? Kwa sababu kwamba itabidi na sisi tufanyaje?
Nani?
Tuwakemee, au sio?
Okay.
Kwa sababu kwamba pole sana mzee baba, ila chunga isije ikawa kiki, maana hamwaminiki, mmekuwa na sinema sana mastaa wa Bongo. In God we trust.
Kama isije kuwa kiki.
Unajua sasa hivi Tanzania penyewe unaweza kufanya kitu.
Kila kitu kinaonyesha kwa kiki.
Hey, unaweza kufanya kitu.
Sasa kama hicho yani sasa lakini yule Stukizi ile si ni producer, alafu ana kiki, alafu yule anaimbaga pia lakini.
Anaga kiki.
Lakini sasa kiki ya hivyo mtu anatangaza kwa vitu kama vile.
Wewe mwingine kwamba pole sana bro, usivunjike moyo, Allah atakupa bora zaidi. Anasema pole kwa wanawake wenzangu waliozalilishwa, natumai vyombo vya sheria vitachukua sheria kuwasaidia. Kwa sababu kwamba da, hii sio haki kabisa, sio haki kabisa isee. Kwa sababu kwamba mitano tena. Kuna sasa kwamba da, anasema upuuzi mtupu, shtaki hao watu. Kwa sababu kwamba weka hata ka video basi tuone, maana ni ngumu sana kuamini nisichokiona ujue. Estukizi maana kwamba kwamba anasema kwamba nisichokiona ujue, maana haingii akilini. Ulinzi shirikishi unavamia vipi studio kubwa kama hiyo na kufanya vurugu kiboyaboya tu namna hiyo? Kuna kitu kimejificha hapo mzee baba.
Da.
Hapana.
Watu wanakuja na mambo yao.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.